Mzee Kwenda angekuwa hapa leo, sababu hii siku Seli alisema ni vizuri keki yake ya baba yake ya miaka 70 ikatiwe hapa. Yaani amupigi makofi, kufika miaka 70 ni mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sasa amekanyaga ile ya Biblia. Kuanzia hapo nimemwombea endelee na bonus katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Seli alimpeleka akaenda kukunywa soda ingine na kukula nyama choma na kachumbari kiasi, akachoka sana. Sasa akasema leo amechoka, hawezi fika hapa. Lakini Seli akiwa hapa, si baba yake ako hapa, atakata keki hiyo kwa niaba ya baba yake. Makofi ya 70 years. Amen. Lakini mimi nataka kuendelea mbele kama Musa. Najua nikiongea hivyo wachawi wanakasirika. Umeona vile wanateta hapa? Wewe ni nani? Watete wasitete, tutasukumana mpaka mia ya wenyewe wamerudi. Hiyo lazima warudishe. Bwana Yesu asifiwe. Basi tufuate hivyo kwa utaratibu. Kama uko hapa na wewe uko laini hiyo, nimekuambia uache chini. Kwa hivyo hii program mimi yangu kuomba, nikisaomba niache hiyo nafasi ya kukata keki na wale wanaosimamia waendeshe hiyo kipindi. Bwana Yesu asifiwe. Tutasimama kwa heshima, niombee hii chakula na tubariki mzee wa miaka 70, si ndio? Haya, na wewe umeficha yako ya kitambulisho, wewe uko na miaka ngapi? Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, natakasa kwa uwezo wako soda na mkate na hii keki katika jina la Yesu, na vyote ambavyo vimewekwa mbele kwa ajili ya kusherehekea mzee kwa sababu ya miaka yake ambayo amefika Alfred Kwendo miaka 70 ambayo Seli amekuja kumwaminia. Mungu wa mbinguni umubariki na yeye aongezewe miaka na inuliwe na apokee baraka katika jina la Yesu. Utukuzwe Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, kwa sababu yeye ni mwema. Na bariki mzee Alfred Kwendo kwa hiyo miaka 70 akiendelea mbele, muondolee magonjwa, muondolee vita ya majini, mupe maisha ya maana, maisha marefu katika jina la Yesu Kristo. Tunaposherekea sasa, naomba Kristo utawale, uwe kiongozi mwanzo na mwisho, katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Tupige Yesu makofi. Amen. Sasa tutafanya hivi. Seli, kwa sababu baba yako hayuko hapa, utatoa short speech kwa niaba yake.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi nashukuru Mungu kwa siku ya leo na pia nashukuru Mungu for the years he's given my dad. Ni kwa neema amefika hapo, na ukimwangalia hata huwezi sema ako miaka 70. Alitaka sana kukuja lakini hangeweza, alikuwa amechoka. But he's grateful. Najua ataona kwa YouTube na mbarikiwe. Asante.
Hao Wafilisti unaowaona leo, nakwambia hautawaona tena. Hao Wafilisti unaowaona leo, nakwambia hautawaona tena.
Ilikuwa inaimbwa zamani, ilipotea. Haya, tunataka picha mzuri sasa. Tutajuaje kama kila kitu iko ready? Mko ready?
Wengine wamekufa kwa vita, lakini sisi tunaishi kwa amani. Wengine wamekufa kwa magonjwa, lakini sisi anatupenda. Wengine wamekufa kwa njaa, lakini sisi tunakula na kusaza. Sio kwamba tumetenda mema sana, Baba Mungu akatupa kibali. Sio kwamba tumetoa vitu vizuri, bali ni kwa neema ya Mungu. Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema, yu mwema. Yu mwema, yu mwema, yu mwema, yu mwema, yu mwema. Happy birthday to you.
Lakini mwaka hadi mwaka ninauona wema wa Mungu.
Happy birthday to you.
To you. Happy birthday, dear Kwendo. Happy birthday to you.
Wow.
How old are you now? 70.
Yesu anakupigania. Yesu anakushindia.
Hey, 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 waombe waishi, waone ukibarikiwa. Haleluya. Hey, hey.
Ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Kwa kweli nina sababu ya kusema asante kwa Yesu. Ninapoamka najipata mzima, napiga magoti nikutukuze Bwana, kwani si kawaida kuona siku nyingine. Ninayo sababu ya kusema asante. Ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Hospitalini ninapotembea, wengi wageuzwa kwa kukosa fahamu, wengi wanalishwa kutumia mipira, nami ni mzima. Asante Mwokozi. Ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Waombe waishi.
Tafakari yale Bwana amekutendea, utapata sababu ya kumtukuza. Wengine wasomi wangaika barabarani, hawana makazi, watoto wateseka. Uliye na riziki mtukuze Bwana. Ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Wengi wangaika kwa kukosa vyakula, wengi wateseka kwa kukosa na kazi. Wewe.
Ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Hospitalini ninapotembea, wengi wangeuzwa kwa kukosa fahamu, wengi wanalishwa kutumia mipira. Wewe muzima kaka, muheshimu Bwana. Ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Asante Yesu kwa kunipa afya, kunipa huduma. Haleluya.
Umetuwezesha,
tunaimba na kusifu.
Walio haki hutoacha, uliwaahidi
hata mwisho wa dahari.
Watu wako umewapa mamlaka kwa jina lako Yesu,
waponye.
Una ubaguzi, wote ni sawa kwako, umetuita Yesu,
tupone.
Hakika wewe ni mwema,
tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu
Baba kweli, na umetutoa
umetutoa mbali ukatushika mkono mahali uliona pekee
kweli, Mungu, chini, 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 chini yao
chini hata juu, watu unawainua, sifa na utukufu ni zako milele.
Mungu, Na tutakusifu
Tasifu jina lako milele, tutakusifu daima, wewe mwema, tutaishi kwako.
Baba, kweli, Tumeona
Tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu
Baba kweli, na umetutoa
umetutoa mbali ukatushika mkono mahali uliona pekee
kweli, Mungu, chini, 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 chini yao
chini hata watu unawainua, sifa na utukufu ni zako milele.
Mungu,
Tasifu jina lako milele, tutakusifu daima, wewe mwema, tutaishi kwako.
kweli,
Ona, ona, daima wewe mwema, tutaishi kwako. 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 Tunaye huyo Mungu, tunaye, tunaye anayejibu maombi yetu. Tunaye huyo Mungu, tunaye, tunaye anayejibu maombi yetu. Tunaye huyo Mungu, tunaye, tunaye anayejibu maombi yetu. Tunaye huyo Mungu, tunaye, tunaye anayejibu maombi yetu.
Walijua tuna Mungu tulipopita kwenye majaribu, Hayo mawazo yao. Walisema hatuna imani, magumu yalipotusonga sana. Hayo mawazo yao. Walijua tuna Mungu tulipopita kwenye majaribu. Hayo mawazo yao. Walisema hatuna imani, magumu yalipotusonga sana.